Saa heri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu.
Ninakupa tu information ili ujue dunia imefika wapi. Haleluya. Sasa katika somo la leo, anguko la Babeli. Babeli ilianzia wapi? Ukirudi nyuma, huko nyuma kabisa, utakuta Babeli inaenda kuanza wakati wa ujenzi wa mnara wa Babeli. Na jina Babeli linapatikana baada ya kujengwa mnara, Mungu akachafua lugha na hivyo pakaitwa machafuko. Lakini machafuko yalikuwepo kwa sababu wale wajenzi wa mnara wa Babeli walipokuwa wakiujenga, ndani yake waliweka sanamu tatu. Na sanamu hiyo ilikuwa ni sanamu ya jua, sanamu ya mwezi na sanamu ya nyota. Na waliamua kuziabudu hizo kwa sababu huko nyuma Mungu aligarikisha dunia. Kwa hiyo hawa wakiwa wanaongozwa na shetani wakaanza ibada kinyume na Mungu wa mbinguni. Kumbuka wakati wanafanya huu mnara wa Babeli, kuna waaminifu wa Mungu waliokuwa wanaendelea, ambao baadaye tulikuja kukuta amebaki mmoja tu aliyekuwa anaitwa Abrahamu. Kwa hiyo wakati wote kanisa la Mungu linatembea katika sura ya wachache wanaosalia. Na mimi hata huwezi ukanitisha na makanisa makubwa, makathedrals yenye watu wengi. Haunitishi kwa sababu Mungu anasema msiogope enyi kundi dogo, kwa maana Baba ameona vema kuwapa ule. Sasa wewe usitishwe na wingi. Mungu aligarikisha dunia yenye watu bilioni 6 akabakiza watu 8. Mungu anatafuta wanaosikia sauti na waaminifu kwake. Sasa ukisoma vizuri, sitawasomea leo, kesho ndio nitaandaa hiyo notes ya kutoka katika hicho hicho kitabu cha Wazee na Manabii kwenye sura inayosema Floods. Ukisoma vizuri, anasema walijenga mnara wa Babeli kwa makusudi, nayo kumbuka ni matatu. Kusudi la kwanza, kujijengea jina. Na wakati Nimrod anawakusanya pale, anasema tufanye mnara tujijengee jina tusitawanyike. Wakati Mungu aliwaambia tutawanyike, watawanyike wakaijaze dunia, wenyewe wakasema kutawanyika no. Unaona wanapingana na Mungu. Namba 2, huo mnara lengo lao upande kwenda juu, ili kwamba Mungu akileta tena gharika wakutane naye huko juu kwa juu. Yaani hiyo ni roho ya unabii inaeleza vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanafikiri wanaweza, na mimi najiuliza, Mungu akiamua kulainisha tu huo msingi, hata kama walijenga juu ya mwamba, akilainisha huo msingi, kweli kuna mtu ataishi hapo? Aya, kusudi la pili ni kujenga huo mnara ili waende hapo juu. Iwapo Mungu atagarikisha, anaambia mzee, tunakuja kukupigia hodi huko uliko. Kusudi la tatu ni kuweka mji ili wasitawanyike. Kwa hiyo huo mnara ulikuwa ni mithili ya gorofa, na ndio wajenzi wa kwanza wa gorofa, lakini juu sasa ndio wakaweka kilele. Lakini kingine, baada ya kujenga mji humo ndani, katikati huo mnara wakaweka vyumba, wakavinakshi, wakaweka sanamu tatu ya jua, mwezi na nyota, kitu ambacho kinasumbua ulimwengu mpaka leo. Wakaziweka hapo, wakawa wanaziabudu. Kwa nini wanaabudu jua? Linawapa mwanga mchana, wakamuita Mungu mwenye nguvu. Mwezi nuru usiku, na wanasafiri usiku kwa sababu walikuwa ni wasafiri wale. Wakasema ni Mungu mpole, wakampa jina la mama. Nyota ni Mungu muongozaji.
Kwa sababu walikuwa wakitumia nyota katika kusafiri kama dira. Kwa hiyo wakawa na miungu mingapi? Mitatu. Hiyo miungu ilipoendelea hapo Babeli, Mungu akachafua. Namba moja, akachafua lugha yao kwa sababu lugha yao ilikuwa moja. Na baada ya kuichafua ile lugha wakashindwa kuelewana. Sasa tunatangaza anguko la Babeli, na leo ninaanza tu taratibu ili twende tuweze kuelewa vizuri. Baada ya kuchafua lugha wakashindwa kuelewana. Sasa mtu anapoagiza material, kwa sababu kulikuwa kuna simu ila kulikuwa kuna station, yaani mmoja yuko hapa, mwingine anamwangalia wa pale, alafu wa pale anamwangalia wa chini, wa chini anamwangalia wa chini mpaka juu. Sasa huyu anapoleta information kwenye hiki kikundi cha hapa katikati, kishavurugwa jina, kishavurugwa lugha hapa, anaagiza kitu ambacho yule wa juu hakutaka. Kwa hiyo yule wa juu ameomba nyundo, huyu anaomba karai, huyu anaomba mchanga, huyu anaomba vurugu. Sasa mimi sijakwambia ulete, wakagombana, wakagombana. Walivyogombana wakauana. Wakaanza kupigana. Walipokuwa wanapigana, ukisoma Roho Nabii inaeleza vizuri kabisa, hata Nimrodi mwenyewe mfalme wao anawaambia sasa imekuwaje? Anapoongea wale wanatafsiri kama tusi. Kwa hiyo lugha haipo. Ni kana kwamba unaweza ukaongea alafu kumbe unasema mbona mfalme amesema nimuue? Sasa ndivyo ambavyo Nimrodi alivyokufa. Kwa hiyo wakamuua Nimrodi, mnara ukasimama, wakatawanyika, wakasafiri makundi makundi kulingana na lugha walizokuwa wanaongea. Wamisri wakaenda kwao, wakaita ile miungu mitatu kwa majina ya Isis, Horus na Seb. Seb. Semiramis sio wa Misri. Wa Misri waliita Isis ni yule mungu mwezi, Horus ni mungu mwana, alafu Seb ni mungu jua. Au ni wa Misri. Wababeli wakamuita yule mwanamke Ashtaroth, wafu yule jua wakamuita Baali. Ndio maana Mungu anapambana na ibada ya Baali kona zote. Hiyo ni Babeli. Ilianzia hapo. Ishu ya Semiramis, Semiramis yeye alikuwa ni mke au mjane wa Nimrod aliyeachwa, ambaye ndio alikuwa anasimamia ibada ya hiyo miungu. Sisi tunaelewana vizuri eh? Anasimamia ibada ya hiyo miungu. Na ndio maana baada ya kusimamia ibada ya hiyo miungu, miongoni mwa wale makuhani ambao walikuwa wakifanya kazi kwa kuwatumikia miungu, akiwa amebaki Babeli, kwa sababu yeye alibaki Babeli, wale waliokuwa wakitumikia miungu patikana kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 8 kuanzia fungu la 15, wazee 25 waliokuwa wakiliabudu jua, sababu ibada ya jua silianzia hapo ikahamia Israeli. Kwa hiyo wale waliobaki pale wazee makuhani 25 wa hiyo ibada, mmoja akazaa na yule malkia. Sasa malkia amepata ujauzito wakati ni mjane, akatunga uongo kwamba nilimulikwa na jua, lile jua likanipa uwezo wa kupata ujauzito. Miungu mitatu ilivyotoka ikaenda Misri, mapiramidi yakajengwa. Piramidi ni mfano ule mnara wa Babeli na ni njia inayosadikiwa ya kwenda kwenye jua. Mambo yote yakafanyika katika hiyo hali. Babeli ya kale ikapatikana hapo. Ilipopatikana hapo, maisha yakaendelea, maisha yakaendelea. Wakati Mungu anawatengeneza wana wa Israeli, ile miungu ikaibuka kwao, kwa sababu walienda Babeli, wakachukuliwa Misri, wakakuta wanaendelea kuiabudu ile miungu. Na Mungu anasema muniabudu mimi, msiabudu Mabaali na Maashteroti. Kwa sababu hiyo ndio Babeli ilivyoendelea. Kadiri maisha yalivyokwenda, tunaenda mpaka Agano Jipya, bado ile miungu ni tatizo kwa Israeli. Tunapotoka Agano Jipya, tunapoingia kanisa la awali, kuanzia karne ya tatu, ya pili, ya tatu, ya nne, ile miungu ikarudi kanisani kwa sura ya Yesu Kristo, Maria na Ekaristi. Unajua Ekaristi ni jua lile, ibada ya jua. Haya, Maria ni yule Mungu mke aliyekuwa anaitwa Ashtaroth. Baali akaitwa Ekaristi, Ashtaroth akaitwa Maria, Tamuzi akaitwa Yesu Kristo. Chap, vikaingia ndani.
Giza likaingia. Ndio maana ujumbe unabadilika sasa. Wakati giza linaingia, hapo sasa ndio tunakuja kwenye transition ya kutoka katika Babeli ya kale kuingia katika Babeli ya kiroho. Kwamba wakati anaposema joka akampa yule mnyama katika Ufunuo sura ya 13, tunarudi sasa kwenye zile mada zetu. Ufunuo sura ya 13, joka akampa yule mwanamke nguvu na mamlaka na kila kitu. Na inasadikika kwamba wakati Konstantino anahamia Konstantinopo kule Byzantium, hapa Rumi alimwacha papa akamwachia jeshi na hazina. Ndio maana papa mpaka leo ana jeshi na ana hazina. Na hiyo ndio iliyomsaidia kufanya kazi zake na kuwatesa watakatifu kwa muda wa miaka 1200. Kwa hiyo unapofika hapa sasa, Babeli inahama kutoka katika Babeli ya kimwili inahama kwenda Babeli ya kiroho. Pale walipobadilisha jina la Ashtaroth likawa la Maria, walipobadilisha jina la Tamuzi likawa la Yesu Kristo, walipobadilisha jina la Baali likawa Ekaristi. Walivyoifanya kiroho sasa, sisi ambao tuko hapa kanisani ndio tunaambiwa tutangaze anguko la wapi? Ndio maana walivyokuwa wanaviabudu. Unajua Ashtaroth alikuwa akiabudiwa mapangoni, na huku tukitembea tunakuta mapango yake sehemu nyingi. Yaani wakishamtengenezea lazima wamtengenezee pango na sikukuu zake na vitu vingine vyote viko hapo. Ufunuo sura ya 17 unamkuta tena huyu Babeli. Hebu nisomee Ufunuo sura ya 17. Tumwangalie sasa alivyobadilika.
Fungu la ngapi?
Hebu anza la kwanza.
Ufunuo sura ya 17 fungu la kwanza, Biblia inasema ya kwamba akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aliyeketi juu ya maji mengi, ambaye wafalme na nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake.
Ndio. Hilo ndio somo la leo. Mvinyo. Tumerudi sasa, tunakumbuka tulianza kule tunasema kwamba Mungu ni mume. Mvinyo unapousoma kwenye Biblia ni mafundisho ya uongo. Unaposoma divai kwenye Biblia ni mafundisho masafi. Ndio maana Yesu anasema msiweke divai zenu katika viriba vikuukuu. Ndio maana ukisoma ujumbe wa kanisa la Pergamo, yule farasi watatu anasema wakati ambapo Biblia inaadimika, ujumbe wa Mungu unakuwa mweusi, anasema usidhuru mafuta wala divai, usimdhuru Roho Mtakatifu wala mafundisho ya neno la Mungu. Kwa hiyo unaposoma mvinyo ni mafundisho mabaya, alafu ukisoma divai ni mafundisho mazuri. Ufunuo sura ya 17 anaonekana kahaba. Kwa nini ni kahaba? Amemwacha Mungu aliye mume wake na ameenda kuhangaika na wanaume wengine. Sasa huyu kahaba sifa yake ni moja, yeye ameleweshwa na uasherati. Na uasherati unaozungumziwa hapa sio wa kimwili, ni mafundisho machafu. Haya ya nini tumesema? Yani hawamwabudu tena Mungu, bali wanaziabudu sanamu tatu. Watazifukizia uvumba, zote zinafukiziwa uvumba, lakini hawamwabudu tena Mungu. Wakati Yesu alishaonya mbele, wamwabudu Mungu watamwabudu katika roho na, lakini wao hata ile siku ya Bulabo Huku Bulabo waijui. Unaijua Bulabo wewe? Wanapita barabarani, wanakwenda afu kama kawaida. Njia zinafungwa. Zinafungwa kabisa. Ni nini? Ni mafundisho machafu. Ni mafundisho machafu ya kuabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli. Sasa Ufunuo 17 ndio anaingia vizuri hapo kwamba sasa huyu mwanamke ni kahaba. Mwanamke tulishasema ni kanisa, sura liwe la uovu au liwe la wema, anabeba sura ya nini? Lakini yule bikira safi wa Ufunuo 12 anaonekana anajua kwenye kichwa Agano Jipya, ana mwezi mguuni Agano la Kale, kwa sababu mwezi ni kivuli, unaakisi nuru ya jua. Kwa hiyo uhalisia uko kwenye jua, lakini mwezi unaakisi. Kwa hiyo mwezi unabaki kuwa kivuli kwa sababu ulitabiri marejeo ya Yesu Kristo, afu Yesu Kristo akapatikana katika Agano Jipya. Kwa hiyo inakuwa ni jua na mwezi huko kwenye miguu yake, lakini ana nyota 12, ishara ya mafundisho ya mitume 12 na kabila 12 za Israeli. Kwa hiyo sifa ya huyu mama anakuwa na hivyo vitu. Sasa ukitafuta kabila 12 za Israeli zilielekezwa kufanya nini na Mungu, mitume wa Yesu walielekeza nini kufanya, utapata mafundisho ya huyu mama. Yeye ni bikira safi. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 12 kanisa la Mungu, Ufunuo sura ya 17 kanisa ovu. Na ndio maana huyu anaitwa bikira safi kwa sababu hajachafuliwa na wanaume, lakini huyu anaitwa kahaba. Lakini wote wana sifa ya mwanamke. Huyu mwanamke wa Ufunuo sura 12 ni bikira safi, sio Maria. Hilo ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni kanisa lina sura ya usafi, lakini Ufunuo sura ya 17 ni mwanamke ambaye amemwasi mume wake. Sasa Mungu anasema kuna adhabu ya mwanamume, ya huyu mwanamke, na ndio maana somo la kesho la alama ya mnyama tunaambiwa tusishiriki uovu wake. Sasa naomba tu nielewe tunapozungumzia Babeli. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 12 kanisa la Mungu, Ufunuo sura ya Ufunuo sura ya 17 kanisa lililoasi. Hebu soma sasa ili tupate vitu vilivyoko hapo.
Katika Ufunuo 17 Ile fungu la 3 linaendelea likisema ya kwamba akanichukua katika roho hata jangwani, nikamwona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Ndio. Naam.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu, kito cha thamani.
Hebu subiri hapo. Mimi nataka niwafundishe mumjue Babeli japo mnamjua. Ana nguo za zambarau. Mnazionaga zinavaliwa wapi? Ana nguo nyekundu. Alafu kanisa limepambwa. Yaani tunamzungumzia sasa huyu mwanamke. Wale wa makuhani mle ndani, hizo rangi zilizotajwa ukizitafuta utawakuta nazo. Ni ngapi? Zambarau, rangi ya ufalme,
Zambarau, nyekundu,
nyekundu, amepambwa
kwa dhahabu,
hizo sanamu zao zote unakuta wamezinakshi kwa dhahabu na vitu vingine. Huyo ni huyo mwanamke. Endelea.
Kito cha thamani na lulu.
Ndio.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake.
Alafu wao bila hata kujua kile kikombe wanachoweka damu nacho ni cha dhahabu. Mlishaona kina rangi nyingine? Alafu nini kinafanyika kwenye hicho kikombe?
Eti wanageuza damu na mwili wa Yesu, wanaileta, wanamtoa Yesu mbinguni kwenye kazi yake ya kihuduma, anakuja anawekwa hapo kwenye kikombe. Na ndio maana yule malaika akafika mahali wakati wa kitabu cha Daniel, kama unasema ile miaka 2300, anasema mpaka lini patakatifu patakapo kanyagwa? Akasema mpaka miaka 2000 na mia ngapi? Nini maana ya kukanyagwa? Anashusha huduma ya Yesu ya patakatifu, anawadanganya hawa walionao, anaiweka hapo kanisani. Sasa hawamwangalii Yesu tena kule, wanaangalia vya hapa. Hata ukitenda dhambi usiende huko, njoo ungame kwangu. Ni kahaba huyo. Yaani nina uwezo wa kueleza vingi hapo, lakini si huu muda unitoshi. Endelea.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina kuu limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ndiyo. Babeli mkuu. Si unamwona sasa? Mama wa makahaba na machukizo. Sasa kwa nini anaitwa Babeli mkuu? Ameleta machafuko. Watu hawamwangalii Yesu tena. Watu wanaziinamia sanamu. Watu hawamwangalii Yesu tena. Watu wanakwenda kukiri dhambi zao kwa watu. Ndio maana anasema usiniletee ombi lolote wala usiniambie mimi ni mdhambi, kwa sababu mimi na mimi ni mdhambi kuliko wewe. Mimi na wewe tunahitaji msaada wa Yesu Kristo. Ungama dhambi yako miguuni kwa nani? Usihangaike na mimi. Sina hata pa kuipeleka hiyo dhambi, kwa sababu sina damu ya sijafa mimi sehemu ya Yesu hata nikusikilize. Nenda direct, haja zenu zijulikane na nani? Sasa unaipelekaje hapa? Na mimi nilienda huko na kuungamia padre wangu na wewe Mungu wangu, kwani sijaungama toka miaka sijui toka siku ngapi? Unaanza sasa kuhesabu, nilisema uongo mara ngapi? Ukishindwa lazima nifanye. Nilizini mara ngapi? Ukishindwa. Sasa ukisema makubwa utajua yamekuwa makubwa kwa sababu utapewa kitubio cha Salamu Maria 50, baba yetu ngapi? Yani unaenda ukiona mtu amekaa muda mrefu hapo, unajua huyu amemchanganya padre. Kuna padre mmoja alikuwa kule kwetu ambaye alinipa mikomunio ya kwanza. Yeye ilifika mahali akashindwa kuvumilia, sijui alitajua dhambi ya kuua. Niliona uzalendo umemshinda, kaenda kuchungulia kwanza, kwa sababu hana moyo wa kubeba, hana huo moyo wa kubeba. Hayo ndio kahaba mkuu. Sasa sisi tuko ndani ya hili kanisa ambalo ni bikira safi, lakini tunayoyafanya ni yale ya kahaba. Jamani, sijui mnanielewa vizuri hapo. Unaenda wapi kusema dhambi zako? Hebu endelea, anasemaje hapo?
Katika fungu la 6, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu.
Ndio. Miaka 1260 aliua. Kuna kitu kinaitwa Inquisition. Ninyi ambao mna smartphone, nendeni mkaangalie Spanish Inquisition, muone watu walivyokuwa wanafanywa. Hiyo kitu nilisema iko siku nitaifundisha hapa, lakini kiiweka hapa wote hapa ndani mtakimbia. Mguu mmoja unafungwa, mwingine unafungwa, mama mjamzito unaulizwa bado unamkiri, unakiri imani yako ya kukataa kwa kanisa la Rumi. Ukisema ndio, farasi kule wanapiga na huku wanapiga, mguu mmoja unachanwa huku na mwingine unachanwa huku, ujauzito unashuka hapo chini pu. Angalieni Spanish Inquisition muone. Aliyekuwa anaendesha hiyo kitu alikuwa anaitwa Torquemada. Kamwangalieni vizuri yule mzee, ndio utaelewa Spanish Inquisition, na imedumu kwa muda mrefu sana, na issue ilikuwa ni kuwatafuta watakatifu.
Katika mwendelezo anasema kwamba nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomuona Nikastaajabu ajabu kuu.
Hata ukiishia hapo, kesho uje vizuri. Tutaangalia sasa huyu mwanamke ni nani. Tutaanza na Danieli afu tutaingia katika kitabu cha Ufunuo. Tutaona kwamba simba anawakilisha Babeli, dubu anawakilisha Umedi na Uajemi, chui anawakilisha Uyunani, mnyama wa kutisha anawakilisha Rumi, joka anakabidhi mamlaka kwa mnyama wa Ufunuo sura ya 13 kwa miaka 1260, kisha anapata jeraha la mauti, kisha jeraha la mauti linapona na mnyama wa Ufunuo 13 anarejea mamlakani, pembe 10 kuibuka mataifa 10 ya Ulaya. Kutoka hapa tutaendelea kuangalia kwa nini ameketi juu ya maji, kwa nini ameketi juu ya mnyama, kwa nini amewalewesha mataifa, ameketi juu ya vichwa vya mnyama, amemwaga damu ya watakatifu na ana mamlaka juu ya wafalme. Hayo mamlaka juu ya wafalme ndio maana anasema amezini na wafalme. Anasema umekuwa maskani ya nani? Nenda kasome kitabu cha Ufunuo, kanisa la Pergamo, hapo ulipo ni penye kiti cha enzi cha nani? Anaendelea kusema umekuwa ngome ya kila roho mchafu. Kalamu ya mjumbe wa Mungu inaongea kuhusiana na Babeli, inasema dhambi kubwa zaidi ya Babeli ni kwamba aliwanywesha mataifa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Ndio hicho anachokifanya cha kutoa mafundisho ya ibada ya sanamu. Kikombe hiki cha kilevi anachowasilisha duniani kinawakilisha mafundisho ya uongo ambaye anayakubali kama matokeo ya muunganiko wake usio wa kisheria na wakuu wa dunia. Urafiki na dunia unaathiri imani yake, na kama matokeo yake anakuwa na mvuto wenye uharibifu katika dunia kwa kufundisha mafundisho yanayopingana na nukuu wazi za maandiko matakatifu kama ibada ya sanamu. Baba, tusaidie.
Tusaidie kujenga maisha yetu kwa neema yako kupitia kwa Roho wako katika neno lako. Mungu, tumebahatika kukufahamu na kuwa na uelewa wa kweli kupitia katika neno lako.
Twende.
Leo tunaomba kwa ajili ya mamilioni ya watu walionaswa katika dini za uongo.
Tusaidie.
Tusaidie kuwaonyesha ukweli kuhusu wewe mwenyewe ulivyo na unavyowapenda na kuwataka waje katika ukamilifu wa kweli.
Yesu.
Yesu, tunakubali kwamba nyakati fulani tumekengeuswa na madanganyo na vishawishi kadhaa vya Shetani. Nyakati fulani tunakoma kukutazama na badala yake tunajielekeza katika nafsi zetu wenyewe na kujiondoa wenyewe binafsi.
Tunakuomba
Tunakuomba utusamehe,
tuokoe